Na mbere mũtongoria wa Jubilee Jeremiah Kioni nĩorĩtie mũingĩ kwĩhũga rĩrĩa marahĩtũkia watho kana hĩndĩ ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2027. Oho akiuga kũhĩtũkĩra kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩakahe kana nĩarahe kanya kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marenda ũtongoria wa iturwa itiganĩte, gũkũ agĩkũmithia ciama cia atongoria arĩa maretia mahaki ma mbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marenda iturwa cia ũtongoria.
Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani yake. Pay attention to it. Badi anaumauma ulimi hapa. Last time tulikuwa pande moja, sasa ako pande ile ndiye anatuchorea. Muangalie finance bill kwa macho yote. Again, when we all of us, na mimi kuna watu nikitaja Matiang'i wanatoa vita. Si mimi, ni wa Kenya. Si mimi, ni wa Kenya. When Kenyans themselves are saying in one voice that their president is Matiang'i, then I again know we have a country. And we do not know whether, we don't want to know kabila yake, hatutaki kujua mambo ingine, urefu yake, we don't want to know his weight. Sisi haja yetu ni kwamba kama Wakenya, nasikia kama Wakenya wote wameamua. So wale ambao wanafikiria maneno mingi, tafadhali wachaneni naye. Jubilee will be here for the Gen Z. Nitauliza party leader akikubali mambo ya nomination fees kwa Gen Z tuondoe, so that you can ulete akili yako, ulete nini akili yako. Kuna pahali ingine nasikia ukienda lazima uende umebeba 500,000. We do not want to block young people from leadership. We were there in the 80s and 70s. We don't want to go back there. We want leadership. Nataka kukuambia huyu mnataja Matiang'i, pengine kama sio kupatiwa nafasi na Uhuru awe CS, tungemjua. So we want to ensure that young people have those opportunities and we will be there.